Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mtazamaji, ni kwamba tupo hapa msibani kwa mwigizaji mkongwe Tanzania kwenye tasnia ya Bongo Movie ambaye ni marehemu Grace Mapunda. Tupo hapa na tunakwenda kukutana na baadhi ya waigizaji mbalimbali ambao wamefanya naye kazi, lakini pia waigizaji ambao wamefika hapa, twende tukafanya nao mahojiano, wanalipi la kuzungumza kuhusu marehemu Grace Mapunda. Twende tufike hapa sisi kama PTV Tanzania tuweze kuzungumza nao. Karibu uweze kuwasikia.
Kwa hiyo siku 5 zilizopita ndio alianza kuniambia kwamba anaumwa. Na tuliwasiliana naye kupitia kwenye WhatsApp. Mara nyingi wananiambia WhatsApp, kaka usiandike, mimi napata shida kusoma. Nitumie audio.
Voice note zile.
Eh?
Voice note zile.
Voice notes zile. Sasa siku nyingi niliwahi kumtumia nyimbo nyingi sana wakati tunatoka Singida kwenye uzinduzi wa filamu. Akazipenda nyimbo zile kwa sababu tulikuwa tunapiga mle mwenye gari mle. Gari ilikuwa na nini mnaita ile nini ile. Kile kitu ambacho unaweza kwa seti kikachukua Bluetooth.
Bluetooth.
Akasema nitumie, nikamtumia nyimbo zote. Miezi mitatu iliyopita alifanya birthday yake hapa. Kwa nilikuja. Nikakuta anapiga nyimbo. Nikamwambia Grace, nyimbo umepata wapi? Akasema kaka, si mwenyewe unitumia kwenye basi. Kwa nikagundua kwamba kumbe anazipenda sana. Hasa siku 5 zilizopita nilikuwa niko nyumbani, mimi nikaamua kumtumia nyimbo moja nimependa, nikaituma kwenye WhatsApp. Mbili nilivyotuma hazikwenda kwa sababu faili la WhatsApp ni dogo. Nilivyoona haikuingia nikamwambia sasa wewe unapenda nyimbo, mbona kutumia nyimbo sioni tiki mbili kutoka tiki moja? Usimale kujisikia. Kapita siku nzima mpaka jioni. Akaniambia brother, ndio narudi nyumbani kutoka kazini. Siko katika hali nzuri, naumwa. Ndio maana nyimbo sijisikia, lakini nitaisikiza tu kakaangu. Ila nyimbo nyingi wewe unanitumia kwenye Telegram. Sasa mtumie kule kwenye Telegram ambako na mwenyewe ndio mimi mwenyewe ndio nimsaidia kumfungulia hiyo account ya Telegram. Mtumie kule. Nikamwambia saba dadangu, hii simu nimenunua mpya, nita download Telegram nitakutumia. Kwa the next day nikamtumia kwenye nyimbo nyingi sana. Basi na yenyewe ikaenda mpaka jioni. Nikamwambia sasa Grace, unaniambia nikutumie nyimbo huko. Mbona hujazifungua? Maana ni tiki moja moja.
Ilikuwa ni lini hiyo?
Siku 3 zilizopita. Sasa siku nyingi. Unaona? Ndio akajibu sasa mwanae, baba, sisi tuko hospitali, tuko Buguruni, mama ametiwa drip, anaumwa. Sasa jana aliniambia kumbe asante ndio fika sasa hiyo. Nikamwambia haya basi ngoja nitacheki tena kesho asubuhi. Asubuhi nikapiga simu akasema anamalizia tu drip, nadhani akimaliza tutaruhusiwa kurudi nyumbani. Nikamwambia Mungu asaidie. Jioni nikatuma tena, nataka kujua hali yako. Yule binti akaniambia baba, muda wote sasa tutaruhusiwa kurudi. Mambo mazuri. Nikamwambia nimefurahi kusikia hivyo. Kata simu.
Na alikwambia alikuwa anaumwa ugonjwa gani?
Hapana. Mpaka muda siku ile ya kwanza alivyorudi ananiambia nimetoka kazini najisikia naumwa, nasikia homa. Kwa wao walikuwa wanajua kwamba anaumwa malaria. Walikuwa wanajua hicho. Basi kwa jioni yake alivyoniambia tutatoka, nikamwambia nimefurahi, nikajua atakuwa ametoka. Sasa jana asubuhi kabla sijatuma mimi kuulizia na siku ya imeingia, ni mwanae ananiamkia, baba shikamoo, mama amelazwa ICU Mwananyamala. Nikasuka imekuwaje?
Ni jana hiyo.
Jana hiyo asubuhi saa 3 nikachukua simu nikampigia yule binti. Nikasema sasa message tena hapa haitakiwi. Ndio kama juzi tulivyotoka kule tulivyoruhusiwa tukarudi nyumbani. Hali ikawa mbaya tena, kwa tukaenda Palestina na huku ndo karibu. Akifika Palestina bado akasema hapana, wanaomba mrifaa kwenda Mwananyamala. Ananilisia mtoto wake wa kike ambaye ndio anaishi naye hapa. Kwa hiyo kwenda Mwananyamala wakaamua muingize ICU. Ni kama nimefika stage hiyo, akasema ndio. Kwa nini kinasumbua? Akasema kifua kama vile pneumonia hivi. Nikamwambia oh, ndio hiyo eh. Sasa huko sio utazamaji wake ukoje? Sasa ilikuwa saa 3 saa 4 asubuhi jana. Akaniambia asubuhi saa 12 mpaka saa 1, mchana saa 6 mpaka saa 7, na mimi ndio nilitaka kwenda, lakini jioni saa 10 mpaka saa 12. Nikaa basi mwanangu, mimi niachie. Nakwenda kazini, lakini nikitoka tu kazini moja kwa moja nakuja huko. Akasema saba. Kwa saa 9 nilivyotoka hapa kazini kwangu kwenye dubbing hapa Sinza, moja kwa moja nikaongoza kule. Nilifika kule kama 10:30 hivi. Nikamkuta pale nje yuko JB, yuko Bwana Aziz Mohamed, huyo bosi wa tamthilia Huba, ambaye ndio bosi wake. Nikamkuta Rami Garis, nikamkuta na Tito, wote watu wa Huba kwa pale. Nikawasalimia. Jamaa naweza kuingia? Akasema hapana. JB yuko ndani. Akitoka utaingia wewe. Basi baada ya JB kutoka tukasalimiana, nikafuata taratibu za kuingia ICU. Huwezi kuingia hivi, viatu unaacha, unavaa viatu vyao pale, unavaa makoti yao yale mbele nyuma, maana vifungo vinakuwa nyuma huku. Nikaingia, nikaonyesha alipokuwa, nikasogea pale, nikamkuta, lakini alikuwa haongei.
Hali yake ilikuwaje kwa wakati huo?
Huwezi kujua kwa sababu ulikuwa huwezi kumuuliza, kama vile mtu ambaye yuko usingizini tu. Basi kwa nikaamua kumfanyia dua Kadri nilivyoweza mimi kwa dini yangu, nikakaa dakika mbili nyingine nikaomba ruhusa kutoka nje.
Mzee Hashim Kambi, umeonekana kuwa na ukaribu sana na familia ya Grace Mapunda. Kwa licha ya kwamba mlikuwa mnafanya kazi kwa muda mrefu sana, ukaribu mwingine wa kifamilia uliingiaje?
Ilitokea. Nimesema mimi na Grace tulikutana wote kundi linaitwa Shirikisho Msanii Afrika, Shima. Tulikuwa tunafanyia mazoezi yetu pale Deluxe Sinza. Tulikuwa kiasi mimi naye tunabishana kwamba nani alianza kujiunga lile kundi. Mimi namwambia wewe, yeye anasema ni wewe. Hatukumbuki hicho kitu. Lakini nilipomkuta pale nikamwona ni mtu mmoja ana upeo wa hali ya juu wa kuigiza. Ni mzuri. Na akaa karibu na mimi. Na bahati nzuri ile tamthilia ilikuwa inaitwa Uhondo wa Ngoma, ilikuwa inaruka TVT huko television ya taifa. Nikawa naigiza na mwanae, binti yake ambaye amekuja kutoka Songea, mtoto wake mkubwa wa kike. Na kwetu tulikuwa mimi naye tumefanana. Kwa hiyo nikawa naigiza naye kama mwanangu. Kwa hiyo tukajenga ukaribu. Lakini nikamwona huyu anajua zaidi kuliko mimi. Sijui nini kifanyishe kinipeke hivyo. Kwa hiyo nikamwomba kama Grace, look here. Mimi nakuona unajua sana kuigiza. Mimi najiona kama ndo naanza. Sasa nakuomba, kila nitapokuwa nikianza nikiingia kwenye sini yangu kuigiza, kaa karibu na mimi kama kuigizi ili unisaidie kuniambia nimefanya vizuri au vibaya. Akasema sawa kaka, hiyo haina matatizo. Sasa kipindi kile ilikuwa gari ikitufuata pale, wote mnaingia kwenye gari, japokuwa mtakwenda location tofauti. Mzee Kambi, location yako hii utacheza na mke wako na mtoto wako. Mkimaliza mnapanda gari mnakwenda location ya watu wengine. Kwa nikicheza mimi hapa na mwanae na mke wangu, yeye alikuwa anakaa chini kwa sababu location yake inakuwa bado. Nikimaliza namuuliza, nilikuwa simdharau. Ananiambia pale ulifanya hivi, pale ulitakiwa ukaze sauti, pale ulitakiwa uweze. Kwa nilikuwa namfuata yeye. Kwa tukatokea kwa karibu. Ikawa dada kaka, dada kaka. Na banzuri sasa tukawa kila tukitafuta kwenye kuigiza, kile bwana unaigiza utakuwa na mke wako nani? Mama Grace. Nacheka peke yangu. Hajui kwa sisi wenyewe tunajuana, tumezoeana. Kwa tukaa hivyo. Kwa hiyo ndio tukawa karibu sana mpaka ikawa kuna siku kutoka usiku nikachukua gari nikamrudisha mpaka nyumbani kwao, wakati anakaa pale Malapa Buguruni pale ambapo ni nyumba ya mzazi wake. Kwa tuliendelea hivyo na watoto kwa wametokea kuwa karibu sana na nipenda. Kwa mpaka anakuja kuhamia hapa. Tunawasiliana, yuko Huba tunawasiliana, na ikitokea tukasafiri kwenda kwenye event yote, chochote ambacho atakiona anataka kuuliza nini lazima atakuja kuniambia mimi. Kaka, kuna kitu hichi inakuwaje? Kwa mwishoni kama amezoea sana kuniita baba. Baba, baba, baba. Na ndio hata juzi nahusiana sababu mimi leo naumwa sana. Mama sasa baba, usio na wasiwasi, naumwa lakini nitazisikiza hizo nyimbo. Ndio sauti yake ya mwisho naisikia kwenye inaitwa voice note yake. Yeah.
Bora ongea malizia.
Kwa hiyo tumetokea kuwa hivyo karibu mpaka watoto, na maana hata yule binti alikuwa anaweza kuniani mimi, kunipa taarifa zote mpaka na mama yuko ICU. Alikuwa anajua yukoje. Na nilikuwa nakuja mpaka hapa nyumbani. Nikija hata kama yuko ndani amelala, anaambia tu kwanza nendee mkamhudumie baba, mwambie na anataka kitu gani, anataka kinywaji gani. Mimi nitatoka sasa tuje tukae tuongee naye. Kwa hiyo tulikuwa namna hiyo.
Ubora wake kwenye uigizaji enzi za uhai wake ulikuwa ni mtu wa design gani ambapo anapokuwa mbele ya kamera kwa ajili ya kufanya kazi yake?
Ubora wake ni fantastic. Siwezi kumlinganisha mtu yote. Na ndio maana nikwambia baada ya kumuona yuko vile, nilikuwa namuomba kila nikiwa naigiza kama nilikuwa naye anisaidie kuniambia hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alikuwa amejaliwa. Alikuwa amejaliwa. Utu uzima wake aliutumia vizuri. Kwa alikuwa anajua kama sini hii ni ya mtu mzima, niongee nini, niseme nini, nitoe mafundisho gani na nitoe usia gani. Alikuwa yuko vile. Lakini ikitokea sasa sini ambayo inaingia kwenye mambo ya majonzi, let's say majonzi ya kufurahi, alikuwa hakurupuki kulia kwa sababu amelia au kurupuki kutoa machozi kwa sababu ametoa machozi. Hapana. Alikuwa kwanza anakuwa na hisia ya kile kitu ili watu wote muone kwamba hii kweli ni kitu cha mtu kupata hisia. Baadaye ndio alikuwa anaanza kulia. Na alikuwa anaanza kulia, unaweza kusikia machozi yanatoka. Alafu baadaye ndio sasa ataanza kusikia sauti yake ya kutoka, ya kusononeka au ya kuhuzunika. Kwa hiyo ni kweli Mwenyezi Mungu alikuwa amempa kipaji kikubwa sana. Kabisa kabisa kabisa.
Kauli kwa mashabiki ambao walikuwa ni wa Grace kipindi cha uhai wake.
Niwape pole wote. Hii pole ni yetu sote. Na wajua wapenzi wa wasanii wa Tanzania wanatupenda mpaka namna ya kutoa mfano sina. Najisikia faraja kwa wote tunakokwenda. Mara mwisho tulikuwa Singida kwenye uzinduzi wa filamu pale, nadhani yapata miezi minne mitatu iliyopita. Alivyotajwa yeye kwenda pale mbele, ukumbi wote ulisisimka. Mpaka ulikuwa unashangaa kuna kitu gani kimekuja hapo. Kwa hiyo niwape pole, tupeane pole sote, lakini bado tumwenzi huyu mtu. Tumwenzi kwa namna yote nzuri ambayo tunaweza kuifanya. Tumwenzi kwa maombi, kwa kumwombea dua. Mwenyezi Mungu aipokee roho yake, awe kama mahali pema peponi. Lakini bado watuombee na sisi ambao tuko hai, tuendelee kufanya kazi nzuri za kuwafurahisha wao. Lakini hii pole, tupeane pole sisi wote.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Natamani umalizie kitu gani ambacho waigizaji wachanga wajifunze hasa kwa marehemu Grace Mapunda na namna alivyokuwa anafanya kazi. Waigizaji wachanga hawa wajifunze kitu gani kikubwa hasa?
Waigizaji wachanga Wajifunze kitu kinaitwa discipline, nidhamu. Nidhamu ni kitu kubwa sana, na nidhamu inapishana kwa viwango vya umri. Uwe mdogo na nidhamu kiasi gani? Unawezaje kumjibu mtu mzima namna gani? Unawezaje kumzungumzia mtu fulani? Ni nidhamu ile. Tusidharauliane, hapana. Hicho ndio kitampeleka mtu mwingi sehemu nyingi kubwa sana. Nidhamu ya uchezaji, nidhamu ya kupokea maelekezo au nini tunaita mafundisho ya director wako, lakini nidhamu ya kujali muda ambao umehitajika kwenda kwenye kazi ile. Unatarajiwa saa 10, nenda nusu saa kabla, au nenda robo saa kabla, imradi watu wakifika pale umefika pale. Ile sio kama ni dharau, hapana, ni heshima. Sio watu wakifika saa, huyu mzee tunamwambia anakuja saa 10, anakuja saa 9:30. Hapana, ile ni thamani kubwa sana na heshima kubwa sana.
Kwa hiyo marehemu Grace alikuwa ni mwigizaji mwenye nidhamu sana.
Pita kiasi. Alikuwa mwenye nidhamu, alikuwa anajua nafasi yake kama mama. Yeah. Alikuwa anajua akiongea na mtoto unamuona Grace hapo anaongea na mtoto. Sasa leo huyu mtoto apokee maelekezo gani kutoka kwa mama? Unajua kina mama ndio walezi wetu. Alikuwa hivyo na ndivyo alivyolea hata watoto wake vivyo.
Mimi ni kutakia wakati mwema mzee wetu Hashim Kambi.
Amin, amin. Nashukuru sana. Asante.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.